Mbele ya macho yangu, kipenzi changu, roho yangu.
Vipi? Shida nini?
Hamna.
Mbona uko hivyo bebi wangu?
Hamna.
Kimekukuta nini? Eh? Mbona uko hivyo?
Hamna, hamna.
Kimekukuta nini? Mbona kama una wasiwasi?
Hamna.
Mbona kama una wasiwasi?
Hamna.
Sikuelewi ujue.
Ni mara ngapi nimekufuata na kukuambia kuhusu swala la kuachana na Batuli lakini umekuwa hutaki kunielewa? Watu kama nyinyi huwa mnakufa kizembe pasipo sababu za msingi. Nakuuliza, ni mara ngapi nimekufuata nimekuambia uachane na Batuli lakini hutaki kunielewa mdogo wangu?
Wewe bro, usinitishe. Halafu mimi mbona sio mambo hayo? Batuli ni dada yangu tu.
Batuli ni dadako. Batuli ni dadako. Hivi unadhani mimi sifahamu chochote kinachoendelea baina yako na Batuli? Umeona hii sura? Umeiona hii sura? Leo nimekuja hivi, sawa? Kesho hii sura hautoiona hivi. Mdogo wangu, kuwa makini. Toka kwanza mjinga.
Hatima yangu, mke wangu, kanisaliti mbele ya macho yangu, kipenzi changu, roho yangu, natamani hata urudi kwangu.
Nishakwambia siondoki. Unanipiga mimi? Unanipiga? Mimi sikubali. Sikubali kabisa, yani sikubali kupigwa na wewe. Nimeshakwambia sikubali kupigwa na wewe.
Niacheni muoneshe. Ananikaba mimi. Ananikaba.
Naombeni mniache.
Ananikaba mimi huyu.
Jamani vipi tena jamani?
Leteni muoneshe.
Tulia basi jamani. Hivi katika wanaume na wewe mwanaume tena ningeweza tu kuolewa na wewe. Leti ningemsikiliza mamangu, haya yote yasingetokea. Tena kwa taarifa yako, wewe kuvalishwa dera.
Niache mlango muoneshe. Anatudharau.
Niache! Niache!
Takuua.
Wewe kama uliamua kunioa mimi, nikwambie siondoki.
Takuua. Nitamuua.
Mimi ndo style.
Jamani kaka, punguza hasira jamani.
Yaani ukiona mwingine sitoki.
Haya basi jamani.
Yaani mimi ndo style na siondoki. Hapa nimegonga mwamba. Mwangalia mwanaume mwenye fupi yule.
Basi shoga yangu. Mwanaume hata akikufanyia hivyo, haipaswi kujidhalilisha kama hivi.
Wewe unajizalisha.
Ungeniacha tu.
Hivi wewe.
Ungeniacha tu.
Twende basi jamani.
Niache. Kuna boya kazingua. Nahitaji unifanyie kazi yangu. Boya mwenyewe ni huyo hapo. Nahitaji kabla ya saa 12 awe ameshakufa. Sawa?
Sawa.
Kazi yangu mtafanya wakati.
Tafanya watu wanne.
Sawa. Shika hiyo, itakurahisishia kazi. Hiyo itakurahisishia kazi. Sawa. Naomba Snake kuwa makini. Hiyo ina thamani kuliko pesa nitakayokulipa. Kuwa makini. Naomba jioni isifike. Hiyo imesha kwamba
Imeisha hiyo dadi yako. Siwazi. Ah, sikiza nikwambie. Huyu jamaa ana mambamba. Cha msingi sisi tufanya kazi. Au sio bwana? Kazi kwetu kuna kazi wenzetu.
Hapo vipi?
Poa mzima.
Afresh, karibu.
Asante.
Baby. Niambie mbona ghafla hivi?
Hamna zaidi.
Ah, au sio? Nimetulia tulia zangu hapa.
Lakini mimi leo siko sawa kabisa.
Tatizo nini mpenzi?
Si huyu mbwa.
Yuko wapi?
Bwana, mimi naishi na nani?
Ah, namaanisha mumeo.
Kanizalilisha leo. Bora angeishia hapo. Na kunipiga juu.
Eti nini? Anawezaje kumpiga mwanamke? Alafu na wewe nimeshakwambia mara ngapi kuhusu yule? Achana naye, chana vipi amia hapa? Chumba safi hiki. Eh? Atakugeuza chongo yule mbwa. Sawa mpenzi?
Yaani wewe subiri tu. Yule namlia target. Mbona atafurahi na shule?
Fanya hivyo, nakuaminia.
Alafu Mai, siku ile tulikutana nawe pale ulikuwa na maungaunga. Kwani kilikupata nini?
Hatima yangu, mke wangu kanisaliti mbele ya macho yangu, kipenzi changu, roho yangu.
Shika begi lako. Shika. Humu ndo kuna kila kitu cha kwako. Huku ndani hakuna kitu chako tena. Nimekuvumilia sana na nimejishusha sana kwako. Sasa nimechoka. Naomba uondoke, sikutaki hapa kwangu.
Sasa kwa taarifa yako, nilikuwa nikisubiria sana siku kama ya leo. Lakini tutagawana kila kitu kilichopo ndani.
Nini? Tugawane nini mimi na wewe? Sasa kama hutaki kuondoka, ngoja nikuoneshe. Subiri hapa hapo nikuoneshe. Tugawane mimi na wewe? Oh.
Hatima yangu, hatima yangu.
Bado uko hapa. Ungekaa ukaona, ningekupakua kama mboga. Tena kutia hapa mchuzi unatiririka chini, hapa inabaki steak tupu. Nigawane na wewe, unajua mimi nimetafutaje hizi mali. Umenikuta nishajipanga mimi, unaleta mambo ya kipuuzi hapa. Mwanamke riziki wewe ni vipi wewe? Ungekaa ukaona.
Na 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 na.
Ana, shida nini?
Wanamuua P.
P? Wakina nani? Na kwa nini?
Sifahamu nini sababu, ila wanampiga sana P, anatoka damu nyingi sana. Nyumba yenyewe ndio hili. Yuko humu ndani wanamtesa.
Sasa kwa muda huu tupo huru, haina haja ya kujificha ficha.
Tupo huru kivipi yani?
Kule nyumbani kule kisha umara.
Kwa hiyo
Nishachana na mume wangu ndo nimekuja kuishi hapa.
hivi utakuwa unaota wewe eh? Yaani umeachana na mume wako uje uishi hapa. Hivi wewe toka lini unaniona mimi hapa naishi na mwanamke? Alafu mwanamke mpumbavu uharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Acha masiara bwana. Wewe uliniambia mimi nikiachana na mume wangu nije kuishi hapa, au sio wewe?
Sikia, nadhani wewe unaota. Sasa sikia nikwambie. Siku zote mwanamke mpumbavu ndio uharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, sawa?
Ah, acha masiara yako bwana.
Sasa wewe tulia basi. Sikia, kama umeweza kuachana na mume wako wa ndoa, kwangu je, itakuwaje? Hapa haiwezekani.
Alafu unajua una masiara mengi wewe.
Wewe ondoka, nishakwambia haiwezekani. Hivi tunaelewana au?
Kila ni maneno yako wewe unaongea.
Maneno unachezea.
Kipenzi changu, roho yangu, natamani hata urudi kwangu.
Hey, halo baba. Mzuri mzuri, habari ya kwako? Ah, si pia wazima, tunashukuru Mungu. Labda nyinyi huko. Jambo kabisa, sote hatujambo. Tunashukuru Mungu. Hata mimi mwenyewe mnamo kama wiki mbili hivi simu yake siipati hewani, nikipiga inakatakata tu, yani haipatikani kabisa. Sijampata muda wote. Sasa hivi yuko kwa rafiki yangu anakaa hapa mpaka mwenzi wangu. Kwa hiyo nikaona sio vizuri kukaa naye pamoja. Kwa hiyo kuna sehemu nimempeleka kwa rafiki yangu anakaa. Anaishi vizuri tu, hamna tatizo lolote tako. Yuko sawa kama yuko kwangu. Haya sawa baba, sikia. Nitafanya hivyo. Mimi nitaenda muda huu sio mwingi, nitatoka kwenda kumwangalia. Maana sio mbali na hapa. Sasa hivi natoka hapa naenda kumwangalia.
Unatoka unaenda wapi? Hakuna kutoka hapa mume wangu tena. Kutachimbika na kutachimbika bila jembe. Upo?
Baba. Haya, asante.
Unataka kufanya nini mume wangu? Na? Kwani kwa vibaya nimeongea? Abiria kuchunga mzigo wake ni vibaya? Mbona nifanyie hivyo mume wangu, naenda wapi? Kwa nini lakini? Ah.
Hodi. Hodi.
Kaka, mwenye iko chumba hayupo.
Naam. Nilikuwa namuulizia mdogo wangu P, wengi wanapenda kumuita Pablo. Nilikuwa nimekuja kumweka hapa kwa rafiki yangu Kila. Hivi bado wapo humo wanaishi kweli?
P.
Ya P.
Kwani wewe nani yake?
Mimi ndugu yake.
Samahani. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rila. Vipi dada?
Hilo jina kashawahi kuniambia P.
Oh, ndo mimi.
Ila wiki zilizopita pia alipata matatizo.
Matatizo?
Walimvamia watu wasiojulikana.
Kuna mtu alimuona akaja tukapewa taarifa, kwa tukaenda tukamsaidia. Hapa tunapokuambia yuko ndani ya polisi.
Kuna sababu gani sasa ya kuvamiwa?
Mimi na wewe hatujui.
Hivi tunaweza kwenda kumuona?
Sawa. Pia mwenyewe ndio huyo hapa.
Pablo. Pablo. Pablo.